Elimu ni ibada, na kama ni ibada, ibada ina sharti mbili: al-ikhlas wal-mutabaa. Kwanza, anayetafuta elimu awe mukhlis, sio anatafuta kwa sababu ya msukumo, awe mukhlis, yani anatafuta ibada, elimu lillahi, yuridu an yarfa aljahla an nafsihi. Kwanza anataka aondoshe ujinga kwenye nafsi yake. Wewe unaonaje wewe ukawa unajua masala na mambo mengi
Assalamu alaikum. Wanawake wanasema wasikii.
washa ya mwisho kwenye jamii, wewe unajua namna ya kuswali, unajua namna ya kufunga, unajua namna ya, alafu kwenye jamii inayokuzunguka watu wengi hawajui. Wewe unajionaje? Unajiona huko mtu wa tofauti. Kwanza mtu ananuia rafu aljahl an nafsihi, kuondosha ujinga kwanza kwenye nafsi yake mwenyewe. Asiwe mjinga na hukumu na sheria za dini yake. Na hii ni faradhi kwa watu wote. Kuondosha ujinga ni faradhi kwa watu wote, kwa sababu asili ya mtu ni kuwa na elimu. Hakuna mtu asili yake ni ujinga. Toka Adam, wa allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Adam kasomeshwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo asili ya mwanadamu ni kujua. Mwanadamu ambaye hajui huyu ni moja ya mambo mawili: ima ameishi mbali na elimu, kama vile wenzetu wafugaji na wale wahazabe wanaokaa maporini, wale wamekaa mbali na elimu. Yaani wanakoishi wao hakuna mashule, hakuna nini, hakuna chochote. Wao na ng'ombe na kina simba na kina nani, wao wanahama tu, leo wako pori hili, kesho wako pori lile, hawawezi kuwa na elimu. Na mtu wa pili ambaye atashindwa kuwa na elimu ni yeye mwenyewe akatae. Kama mtu yuko hapa mjini mwenyewe tu aseme mimi sitaki kusoma, lakini sehemu za kujifundisha zipo nyingi, yeye mwenyewe tu nafsi yake isitake, huyu atakuwa hana elimu. Sababu hizi mbili zitamfanya mtu akose elimu. Al-ikhlas. Na mtu asomi ili aitwe msomi. Atakayesoma ili aitwe msomi, elimu yake mbele ya Mwenyezi Mungu haina malipo. Haina malipo. Katika hadithi alikuwa akisimulia Abu Huraira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira alikuwa akisimulia, alafu kabla hajamaliza hadithi anapoteza fahamu. Na imepokelewa kwa Muawiya vile vile, akisimulia kabla hajamaliza kuielezea anapoteza fahamu. Hadithi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayejifundisha elimu na akafundisha, kisha ataletwa siku ya Kiyama, aliyesoma Qur'ani, aliyepigana jihadi, aliyetoa sadaka, aliyetoa, wote wataitwa. Sasa hapa utaona hapa ikhlas, ataitwa aliyepigana jihadi. Haya bwana, wewe shujaa, ulipigana jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu na ukafa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema, lakini ukupigana kwa ajili yangu, ulipigana ili uitwe shujaa, na kule duniani uliitwa shujaa, kwa hiyo kwangu huna malipo.
Huyu mtu kafa shahidi, kwa Mwenyezi Mungu hana malipo. Na msomi vile vile aliyesoma Qur'ani na kuhifadhi ataambiwa, haya, ulisoma Qur'ani ukahifadhi ukasomesha wewe, nia yako ilikuwa ni nini? Mimi nilisomesha nitake radhi zako. Nasema hapana, wewe ukutaka radhi zangu, ulikuwa unataka watu wasome waseme fulani ni fundi wa makamati, ni fundi wa ghuna, ni fundi wa hivi. Na kule duniani watu walikwambia. Kwa hiyo malipo yako ulipata kule kule duniani, kwangu hamna kitu. Hivi hivi tu. Sasa elimu inatafuta bi ikhlas, mtu awe na ikhlas. Ndio maana hata mashehe wakubwa ukimwita shekhe anakuambia mimi sio shekhe. Na wengine wananiona mimi sivai sana kofia. Shekhe, mbona huvai kofia? Mimi sio shekhe. Kuna mashehe ambao wanavaa kofia, mimi sijafikia hatua ya kuvaa kofia wala kilemba bado. Maana mavazi mengine ukiyavaa watu wanakuweka daraja ambalo si lako. Watu wanakuweka daraja sio lako. Man tawadha rafa'ahu Allah, mtu yeyote atakayejishusha Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamnyanyua. Lakini atakayejinyanyua Mwenyezi Mungu atamshusha, aadhana Allahu min dhalik. Kwa hiyo ikhlas ndio kitu kikubwa, kwamba utafute elimu lakini mukhlisan, na Mwenyezi Mungu atakupa fahamu.